Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwa ndugu zangu ambao wanatumia bypass, na kuomba tafuta route nyingine, kwa sababu vijana wameamua huko hakupitiki, na nadhani walijua huko ndo atapitia Rigathi Gachagua and wakaanza operation mapema kabisa asubuhi, walikuwa wameweka moto pale barabara. Sasa sijui walikuwa wanachoma nini and nikadhani maybe maafisa wa polisi watachukua hatua au watafanya kitu, but again nikaona bado wanaendelea. Sasa hivi washatengeneza groups, wanatembea and wanaibia watu, wanasimamisha magari, wanatoboa miguu, yani wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana, but bado nashtuka, bado nimeshtuka au bado nashangaa kwa sababu naona maafisa wa polisi hawafanyi kitu ambacho wanatakiwa kufanya, kwa sababu by sasa hivi ni saa ngapi? Nashoot video hii sijui ni saa 6. By sasa hivi maafisa wa polisi walitakiwa kuwa wameshafika pale na wameshughulikia kitu ambacho kinasumbua watu pale, lakini bado. So kwanza nikupe hiyo video uione kitu ambacho vijana wanaendelea kufanya pale na maafisa wote wa polisi ambao wako karibu na pale. Jamani, tunaomba mfike pale muhakikishe usalama unawekwa, watu wanaenda kazi zao, watu wanasafirisha mizigo yao, watu wanaenda shughuli zao tofauti tofauti, na vijana wako wanatembea hadharani pale barabarani wakifanya vitu vya ajabu sana. So hebu mtazame kwanza video hii hapa, alafu ndo tuendelee, kwa sababu na vitu hapa ambavyo nataka niwafahamishe kuhusu goons na namna ambavyo viongozi wetu wameshaiweka kama tabia fulani kwamba unaweza ukatafuta tu vijana and siku hizi wanawaita supporters. Supporters sio watu ambao wanakusupport kwa kuibia watu wengine au kwa kuharibia watu. Once tu wameanza kuharibu shughuli za watu wengine ni automatic wanakuwa magoons. Kwa hiyo hebu muitazame kwanza video hii alafu ndo tuendelee.
Those youths who are there, they're the ones who are beating people, stealing from people. Those ones, they've ran away. They are along the southern bypass. This is the first truck that was trying to make a U-turn. Wametoboa hizo tires. This is the second one that's here. Wametoboa tires pia, trying to block the southern bypass. This one. That's the Thogoto Bridge along the southern bypass.
Kinachonishangaza mpaka dakika hizi hapa ni kwamba maafisa wa polisi ambao ndo wanatakiwa kutusaidia au kusaidia kwenye hali kama hiyo hawajafanya kitu mpaka sasa hivi, na ndio maana sometimes tunasema serikali inajua, na hata viongozi ambao wanashikana na hawa vijana sio viongozi eti kutoka opposition ama wapi, kwa sababu huwezi ukaniambia eti viongozi wa opposition ndo wanashikana na vijana kusumbua watu mtaani hivyo ambavyo mmeona, alafu wao kwa upande wao inabaki ni furaha, yani ni kitu cha kushabikia kwa upande wao kama watu ambao wako kwenye serikali. Ndo watu wa kwanza ambao wanatakiwa kudeal nao, kama ndo kabisa wanatoka opposition, nao wakamatwe, ijulikane kwamba hawa wametumwa na kina nani na kina watu fulani na wamekuja hapa kwa ajili ya moja mbili tatu. Ijulikane tu mapema kabisa ni kina nani wamewafanya nini, wamewatuma, unaelewa? Lakini wao kutembea hivyo barabarani hawaogopi, yani kabisa wako tu hivyo, wanatoboa magari na wanatembea tu, inamaanisha wamekuwa protected. Na sio mara ya kwanza sisi tunaona hata maafisa wa polisi wanatembea barabarani, unakuta hawa vijana goons wamebeba marungu wanatembea huko na hata hakuna kitu ambacho kinafanyika, mtazamaji wangu. So serikali ndio hawatakagi tuwalaumu, lakini itabidi tumewalaumu kwa sababu mbona hawataki kuchukulia hatua? And mimi nataka nizungumze na viongozi. Sisi hatuko serious kama taifa, bado hatuna viongozi, hatuko serious. Mara nyingi huwa tunasema oh, Singapore tunataka sijui kufika wapi, tunataka sijui kufanya nini na nini, lakini hizo level hatufiki na tabia hizi. Vijana wanaweza wakawa wanaiba na wanatembea mtaani tu hivi hivi na mchana kabisa wanatoboa magari, wanaibia watu, inakuwa ni kitu cha kawaida. Hatuwezi tukafika hizo level ambazo nyie mnasemaga tutafika.
But again, nataka niseme hivi kwa viongozi wetu, tuna rule of law, tuna rule of law. Mkiendelea kutumia hawa vijana, hawa goons, kuonyeshana ubabe kwa wenzenu ambao mnashindana nao, hii rule of law mnaidestroy. Inashangaza sana kuona politicians wanatumia violence instead of courts na channels ambazo zinatakikana. Kuna heshima ya sheria, tuna weaken ile heshima ya sheria. So inakuwaje tunataka kuona nchi inapiga hatua wakati viongozi wetu ambao ndo wanatakiwa kutuongoza wanaongoza au wanatuongoza kwenye kuikosea sheria nini heshima? Hiyo haiwezekani, mtazamaji wangu. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilitaka iwafikie viongozi hawa, na inabidi warekebishe. Hatupigi hatua kwa tabia hizi. Kitu cha pili, tuna encourage vita, tuna encourage chaos. Viongozi mnapotumia goons, viongozi mnapotumia wananchi kupigana, kwenda si kufanya nini na nini na nini, eh? Hawa goons ambao mnawatumia, itafika point ordinary people ambao sio goons, they'll feel like okay, sawa, so nyinyi mnatumia goons, eh? Wanajua vizuri kabisa goons hawawezi kuwa wengi, umeelewa? Goons hawawezi kuwa wengi kuliko hawa wananchi wengine. Asa wananchi wengine, ipo siku na wao watajitokeza and they'll be like, ah, this is too much, na hata sisi inabidi sasa tupambane na hawa goons. Na hivyo ndo vita waga inaanza, ugomvi unaanzaga hivyo. Kesho unaona ni disorder, huku hakukaliki, biashara hazifanyiki. Sasa nani anapoteza? Si taifa kwa ujumla inapoteza. But kitu waga kinawaambia, ah, sisi goons ndo uonekane bingwa, ndo huo unamuonyesha mwenzako kifua na nini, wewe tumia goons ndo uogopwe. Ni ujinga, ni utoto, inaturudisha nyuma, hakuna hatua ambayo tutapiga. Kitu cha tatu ambacho pia nataka niseme kuhusu tu hizi stories za goons, most of the time unapataga innocent people wanakuwa hurt because goons, what I know with goons, they don't target carefully. Eti sasa waseme ni Rigathi leo tunafanya kazi yake. Kwa mfano kama bypass nimekuonyesha video. Bypass nimekuonyesha video, mtu gari lake anasafirisha mizigo, mtu mwenye alikuwa na private yake, kuna vitu vyake ndani ya gari, maybe hata anaenda kazini, anaenda kukutana na maybe na client, hela zimepotea nini, vitu vimeharibika, hivyo hivyo tu. Aya, niambie huyo naye ana mahusiano gani na Rigathi Gachagua? Ukitaka kujua goons na wao pia ni watu ambao kazi yao bora tu bora washapewa okay, ndo hivyo, bora wamesha. Alafu unakuta viongozi wa serikali watakuja kutuambia kwamba oh, ni opposition ndo wanajua kupanga goons. Si mwakamate hawa watu ama goons wanapopangwa na opposition inakuwa ni furaha kwenu. Yaani nyie mtashughulikia tu iwapo sio goons. I mean, sio opposition wanapanga goons. Opposition wanapopanga goons inakuwa ni furaha kwenu yani. Yaani ni goons, wamepanga opposition, sio lazima tu, hatuwezi tukaishi hiyo maisha, haiwezekani. Innocent people huwa wanakuwa hurt tena vibaya sana. Families, hata bystanders, hata watoto wanaweza wakasuffer bado wakati hawa goons wanaendelea kufanya hivyo vitu ambavyo wanafanya. Lakini pia kitu kingine, kwa nini tuna promote hii culture ya violence? Hii ni culture tuna promote. Kuna watu wanakuwa wanatoka chini, wana grow, wanaamini violence is the best way tunaweza tukatumia kusolve our problems as a nation. The more goons wanaendelea kutumika, the more hizi videos. Kuna mtu yuko mtaani anaona hey, ya hakuna kazi, hakuna nini, leo kuna rally ama nini, wacha kiongozi fulani bwana tumtafute, tumwambie leo tutashughulika vizuri hapa, wewe bora umetupea okay na 1,000 2 3 nini, sisi tutakufanyia kazi. Yani wanaona ndo maisha, wanakuwa wakijua au wakibelieve kwamba hivi ndo namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Vita, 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 vita kusolve problems. Watu wakiwa na utofauti, the only way wanaweza wakasolve hizo problems ni kwa kupigana, which doesn't make sense na haitusaidii kwa namna yoyote ile. Hii Kenya tunasemaga hapa, tukifanya hata comparison na hata nchi hizi zingine majirani zetu hawa nini, demokrasia yetu huwaga inaonekana vizuri. Yani sisi when it comes to democracy huwa tuko vizuri, but hawa goons hawa na hivi vitu ambavyo mnaviona tunaiweaken hii democracy. Hii siasa ambayo tuko nayo hii siasa ambayo tunapiga, hii siasa ambayo mnaona tunapiga inatakiwa kuwa ni ideas, kura. Leta idea yako, tofautisha na yule ambaye yake ni nzuri, mpigieni kura. Lakini siku hizi siasa tumeibadilisha, siasa tumeibadilisha ni fear, intimidation, fear, intimidation. Sasa niambieni hapo demokrasia inakuwa vipi? Inaweza ikawa ina grow, yani inakuwa, ukuaji wa demokrasia inakuwaje sasa kama tukiendelea kutumia hawa goons kufanya hivi vitu vyote ambavyo tunavifanya? It will reach a point where hata citizens, hata wananchi wenyewe kunakuwa na fear, uoga. Yaani kiongozi akienda akitaka kwenda sehemu fulani, watu wa eneo hilo wanakuwa na wasiwasi mpaka huwezi kumuona mtu soko, watu hawatembei nje kwa sababu wanajua hawa wanasiasa na vita yao walivyoiweka kwenye level ya juu, siku hizi wanatumia goons vijana. Wewe utafungua biashara yako ukijua kabisa vijana watapitia ile barabara na watakupiga? Huwezi. Wewe mwenyewe hata huwezi kwenda kazi kwa sababu unasema maisha yangu muhimu, gari langu ile hapa limenunua pesa nyingi, hata maybe hata sijamalizia loan, wanakuja nani windscreen wamevunja, vioo wameshukisha, wamekuibia kila kitu kwa gari. Utaendeleaje? Utaendeleaje ku you know, yani hata wewe mwenyewe kutoka nyumbani kwako kwenda kufanya shughuli zako? Italetaga uoga baina ya wananchi. Si kama unanielewa? It will reach a point where hata watu watakuwa wanaogopa hata kuongea, hata kupiga kura, hata tu kuattend rallies watu hawatakuwa wanaattend kwa sababu wanajua huko kama Rigathi leo alitakiwa kwenda Kikuyu, imekuwa issue kubwa. Sio kama unanielewa, imekuwa issue kubwa mpaka yani magoons nini, tension ni nyingi, rally tu tension ishakuwa nyingi, watu ni vita wanafikiria. Niambieni hapo tutasurvive vipi? Pole pole tu, pole pole tu goons, pole pole tu, nchi yenyewe image yake ndio hiyo inaharibika. Nchi yenyewe image yake inaharibika. Niambie nani anataka kuvisit nchi ambayo watu wana behave hivyo wanavyo behave hapo bypass vijana? Niambie nani, mzungu mgani ama nani, hata anatoka Uganda ama Tanzania, si anakuwa na uoga kwamba imagine Kenya huko vijana wanatembea barabarani na wanatoboa matrela manini, wanawawekea mawe kwa barabara mwezi mkapita. Mwenyewe anaangalia footage anasema Kenya is a no go zone, huko huwezi kwenda, huko huwezi ukaenda. Kama imagine kama tu movies hizi ambazo waga tunaona hizi za Vietnam, unaonaga movie unaona, Vietnam ni kama inakuwaga mbaya hiyo, watu wanapigana kila siku, unakuwa unaogopa. Ni image tu, yani movie ishakutengenezea image ya Vietnam. Imagine sasa Kenya, unakuta vijana wanatembea hivyo barabarani na wanafanya vitu kama hivyo. Niambie kama wewe unaweza ukaamua ukasema bwana, acha nilipie tiketi ya ndege, mimi natoka sehemu fulani naenda Kenya huko. Niambie kama unaweza ukafanya kitu kama hiyo. Huwezi ukafanya kwa sababu tayari nchi yenyewe image yake internationally watu washaiona unstable, ni sehemu huwezi ukaenda. Tourism, investments, yani vitu ndio hivyo. Kuna kipindi watu walikuwa wanahama huko wanaenda Tanzania kufanya biashara, nakumbuka vizuri sana. Kuna watu walikuwa wanahama, huwezi, kwa sababu vijana wa Kenya ndio hivyo walivyo. Serikali imewatengenezea hiyo nafasi kwa kutoshughulika tu yenyewe, serikali automatic ishawatengenezea hayo mazingira ya kuendelea kufanya maovu ambayo mnaona wanafanya. Hatutaki hizi ethnic conflicts, hatuzitaki yeah, kwa sababu national unity is one of the most important things ambazo mimi najua. National unity, watu kushikana tu, watu kuelewana, watu kufanya, watu kukaa pamoja, watu kuelewana na mambo kama hayo.
Vita hizi za hawa wanatoka wa timu hawa wanakujana wanapigana na timu hawa, kidogo itafanya ukute tu watu wanaanzana hivyo chuki, watu wa huku waelewanage na watu wa huku, watu wa huku wanaonaga hawa walipiga hawa, hawa walipiga hawa. Kama viongozi wanaweza wakapigana mdomo kwa mdomo, it's fine, but mpaka wanahusishwa wananchi, mtu anatoka hapa kwenda kupigana na mtu mwingine sehemu nyingine, hapo ndo kidogo unakutaga huku hawaelewani na huku. Unaona hizi stori za Goons Otsotsi Kisumu, nini ilikuwa inasemwa sasa? Wajaluo wanapiga Waluhya, Wajaluo wanapiga Waluhya, hivyo hivyo tu. Niliona mwingine anasema ati akina Oburu wasiende Western na wao pia watafukuzwa, watapigwa. Inaanzaga hivyo, usidhani inaanzaga eti si lazima mtu kitu ilipuke kubwa. Pole pole hivyo, tumia wale goons, wataona wakasirike, na wewe wanakusubiri sehemu nyingine, watakutumia goons na itakuwa ndo maisha. So tusi encourage vitu kama hivyo hapo. Haya, ujue vijana wanapofanya vitu kama hivyo, hata crime yenyewe waga inapanda. Crime tu yenyewe waga inapanda, kwa sababu kama wale vijana wanaweza kawa wanatembea hivyo barabarani, wanatoboa magari, iba ma containers, vunja, ingia, chukua vitu nini, si kuna kijana anatumia hiyo ni advantage, anaona hey, oh, okay, sasa what we do, hii supermarket ambayo iko hapa hii supermarket ambayo iko hapa hii, wacha tuingie ndani, wacha na sisi tuchote ambacho tunaweza tukachota, kwa sababu hawa wanafanya kazi kwa sababu washapewa okay, kama washapewa blessing kwamba nyie endeni, endeni msumbue yule, yule asikuje, yule asikuje. Na hapo ndo unakuta sasa innocent Kenyans ambao hata hawana shughuli, hata hawajui kama Ruto alikuwa ama hata Gachagua alitakiwa kwenda Kikuyu, hawajui anything, wao wako barabarani wanafanya shughuli zao, unakuta ndo hivyo wanakutwa crime. Mtu anaenda anavunja duka ya mwingine, wakitoka hapo wanaenda wanaanza sasa kuchukua masimu za watu. Crime lazima nani ikuwe ina grow. But ukiangalia hata polisi, ukiangalia koti zetu ni kama hata hawana authority, kwa sababu wanasiasa wanawaruka. Ukifeel mwanasiasa mwenzako amekukosea, goons sio solution. Kama amekukosea in a way that una feel hatua inafaa kuchukuliwa, goons nao sio solution. Haiwezekani. Tafuteni namna ya kusolve hizi issue. Huh? The other day I was talking about revenge. Watu wana revenge. I'm telling you, unaweza ukaifanya hiyo level, mtu mwingine naye akasema it's fine. Si mimi si mmefanya eti nisiingie huku na wasubiri. Inakuwa ni revenge ya kweli, mtu anapiga revenge ya kweli, unaona kabisa, unajua yule basi kweli alikasirika huyu, ni kama alifeel vibaya na ndio maana amepiga revenge kama hiyo. But again viongozi kuambia hawezi wakasikia. Alafu cha ajabu hujua wanatumiaga public resources. Hakuna mtu anaendaga kwa apartment yake anachukua rent ya hii mwezi anaenda kulipa goons. Anajua anaingia kwa ofisi yake, ile hela ambayo walitakiwa kupeleka nao watoto shule ndo anachukua analipa goons. Goons wanaenda wanahangaisha watu. Kama unadhani na kudanganya waulize. Hakuna mtu anaingiaga kwenye kampuni yake kuchukua pesa kwenda kupea wananchi. Hizo ambazo zinatakiwa kusaidia wananchi ndo wanazichukuaga inakuwa ndo hivyo ndo wanatumia. Ni advantage tu ambayo sasa viongozi wenyewe wanakaa chini wanasema, vijana hawana kazi. Wanatumia those jobless young people, hao ndo wanawatumia. Sasa hivi watu wako kazini, ama kama ni Saturday sawa, watu wanatakiwa kuwa nyumbani, anatulia, ameenda kazi wiki nzima, amechoka, hawezi tena kwanza kutembea kwa barabara kwenda kunyang'anya watu masimu, hawezi. Those are jobless young people ambao wanatakiwa kusaidiwa. Sasa wewe umeamua you are putting them in danger badala ya kuwasaidia. Kama mwanasiasa, akili yako inafanya kazi kweli? Leo unawahaya, unawapea hizo kazi, wanaenda kuhangaisha watu. Itafika point hutaweza hata kwa control, itakuwa iko kwa damu. Ni kama unachukuaga mtu unampeleka anakunywa pombe, Unampigia simu, twende tukakunywe hata kama ni nini mbili.
Hivyo kila siku kila siku umemzoesha mpaka tu usipompigia unashtuka yeye ashaenda ameshakunywa. Unamwambia, "Ah, vipi? Mbona umeenda sijakupigia, wewe mwenyewe ushaenda." Inakuwa ni issue. Akina Murkomen naona wana joke joke hapa tu. Jokes jokes, wanaongea vitu kuongea ndo wanaongea, hawataki ku action hakuna. Ni hawana, hakuna action. Sometimes naonaga ni kama hata viongozi wazuri ambao tunaweza tukakuwa nao wanakuwa discouraged because we have honest and peaceful leaders. Hapa ndo unakutaga mtu anasema, "Hey, mambo ya siasa mimi sitaki. It's too dangerous," kwa sababu mbona niende sehemu vijana waje wanipige waniue bure juu ya siasa? Wanasema, "Ah, mimi sitaki." Inaachiwa hao hao ambao ni magoons, hao ambao wana akili ya kutuma magoons, hao ndo wanaweza wakatuongoza. Sasa hao ndo wanaachiwa wafanye wanavyotaka. Wana discourage viongozi ambao wanaweza wakatusaidia. Idara ya ulinzi ya PS Raymond Omollo, CS Murkomen, hamuoni hata kama hamuoni hizi shughuli zina threaten hata national security. Ah, sijui kama wanaonaga, sijui kama wanaonaga. Uchaguzi ambao ni wa free and fair inakuwaga impossible na vitu kama hivi. Kama sasa hivi ndo wanawatumia, niambie kwenye polling stations watabehave vipi wakiamua tu kwamba watu fulani wasikuje kupiga kura na vijana wao wamewekwa hivyo na wajifanye hata sio wao, kama watu ambao wako kwenye serikali. Hey leaders, you're supposed to protect citizens, not endanger them, kwa sababu hawa vijana trailer, maybe kuna mtu ana bunduki kuja kupiga mtu kichwa akufe bure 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 tu. Na hata nyie vijana, hiyo sio maisha, hiyo hata sio maisha. Hakuna sehemu mnaenda, haitawasaidia kitu chochote. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, niambie kwa upande wako unasemaje. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video to comment support sana, na wale ambao wago wana share, kindly share the video, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye.